Kiongozi wa vijana kwa ajili yaliyoendelea mbele yetu. Karibu kwa ajili yaliyo mbele yetu, karibu.
Haleluya! Haleluya!
Amen.
Amen. Ni muda mwingine tena tunakaribia kuingia kwenye zoezi letu, lakini kabla ya zoezi letu tuna neno fupi la utangulizi kama makamu mwenyekiti wa vijana. Tupo viongozi watatu kwa sasa. Viongozi wa njooni hapa. Muonekane. Simama hapa. Kwa muda huu tuko viongozi watatu. Mimi ni makamu mwenyekiti wa vijana, wewe ni katibu wa vijana. Hongera sana katibu, nafanya kazi kubwa. Juzi ananiambia hazina kati, mwenyekiti tuna 100,000. Nikamwambia sasa unaogopa nini? Wewe tulia. Kwa hiyo akatulia, akaendelea kutuma message. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu kwa kazi kubwa aliyofanya. Tuna hela karibia nyingi. Kwani hela nyingi zinaanzia ngapi? 110,000 zinakuwa nyingi tayari. Kwa hiyo huyu ni mtunza hazina wa vijana. Amekuwa mtunza hazina kwa miaka mingapi sasa? Mitatu minne. Minne. Kwa hiyo ni mtunza hazina mzuri tu, hana shida. Naamini tutamfikiria kuendelea naye kama kijana. Mwakani kuna uchaguzi. Mungu awabariki sana viongozi. Endeleeni kujitia nguvu kwa ajili ya kazi ya Mungu ya mahali hapa. Mnaaminika, endeleeni kuaminika na endeleeni kujiamini. Amina. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu kwa viongozi hao watatu tuliopo. Mungu ni mwema. Naamini mwakani 2026 tutapata uongozi mpya. Kwa hiyo sisi kama viongozi tumefunga ukurasa siku ya leo kwa kutegemeza, hatujaacha ipite ili wanaokuja kutulisi wasije wakasema oh, nyie mbona mkutegemeza mwaka jana? Mnaolisi mje mwaka huu tumetegemeza, hakuna tuliovuka, ili kama tutaendelea sisi, jina la Bwana libarikiwe. Kama watakuja wengine, yote ni nini? Yote mema. Yote yanakuwa nini? Ni mema. Baada ya kusema hivyo, nisimamishe vijana wote. Simameni vijana, kama wewe unajua ni kijana. Kuna watu hawapo kwa mama, hawapo kwa wababa, hawapo kwa watoto. Sasa sijajua wapo kwa nani, sijui ni wachungaji tayari wao. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu, vijana tulionao ndo wao, lakini kuna ambao wengine hawapo kama 6 7. Tuna vijana karibia 30, si ndio? Huyo sio kijana, wewe mbona mlazimisha kuwa kijana? Kijana yule pale amekunja, hebu simama. Hebu simama, simama au wewe ni mtoto? Nyie mpo kwenye kundi gani? Nyie wawili. Simameni muonekane. Ipo siku mtachumbiwa hapa, tutakuwa tutoi zawadi maana hamko popote. Tunawaambia hivi. Siku ndo mnachumbiwa, sijui mnatangaza uchumba, mimi nikijua ni nyie, si nitamwambia katibu bwana tulia, hawa hawako popote.
Labda hawana maono ya kuolewa.
Nani hana maono ya kuolewa katibu wao ngo hao? Sio kweli. Nani hana maono? Msije mkaanza kusumbua wachungaji huko mbele mniombee. Msije mkaanza kujisemea vibaya. Watu walijisemeaga vibaya baadaye wakashindwa kubatilisha. Kwa hiyo hawa ndio vijana wa kanisa hili. Tunawashukuru vijana kwa tulipofikia siku ya leo. Mmekuwa pamoja nasi kwa miaka yote minne ya uongozi wetu ambao tumekuwepo hapa. Kwa hiyo Mungu awabariki. Tunaendelea kuhamasisha vijana, endeleeni kutumika kama vijana, nyie ni nguvu ya kanisa. Nimewaandikia vijana kwa sababu ni mna nini? Mna nguvu. Yaani vijana ndio wenye nguvu. Hauwezi kukuta mzee ni kijana anachimba visiki, sijui anabeba zege. Kwa hiyo tunatamani pia kuwa tunaona michango ya vijana ikiwa mikubwa, kwa sababu vijana mna nini? Mna nguvu, sio tu za kiroho na za kimwili pia. Yaani kijana anaweza akafanya kazi yoyote ile ya halali. Anaweza akabeba zege, anaweza akachimba visiki, anaweza akafanya hata kazi za usiku akafanya, kwa sababu bado ana nini? Ana nguvu. Kwa hiyo tunawashukuru vijana kwa uwepo wenu wa mahali hapa kanisani hapa Kunduchi. Tunatamani kuendelea kuwepo, tuendelee kuwaona kwenye umoja wetu wa vijana. Kwa hiyo baada ya kutegemeza, tutajua namna tutakapoingia 2026 kama vijana. Baada ya hapo pia vijana kaeni, tuwasimamishe pia walezi wetu wa vijana, baba na mama wa vijana, tunatambua uwepo wenu. Au mmetuacha? Tunaomba msimame basi, vijana wengine waone, yamkini wengine hawawafahamu. Tangu nimekuja kanisa hili 2017, hawa wamekuwa nimewakuta wakiwa ni walezi wa nini? Wa vijana mpaka leo, na wamekuwa ni walezi wazuri. Kwa hiyo vijana wote ambao hamjui kama hawa ndo baba zenu na huyu ndo baba yenu na mama yenu, natakiwa mtambue.
Kuna sehemu hamtafika bila kuanzia kwa haya. Kwa hiyo muwe mnawatambua, mnawasalimia, mnawanunulia hata soda, juisi hivyo. Kwa hiyo Mungu awabariki sana viongozi wetu. Baada ya kusema hayo, nimkaribishe MC aendelee na yaliyobaki.
Mambo ni mazuri. Uzuri wa viongozi hao wanajitambua, hawana mbwembwe. Haleluya. Hawana mbwembwe, wanasema sisi ndio tuliobaki. Mwingine amewakimbia. Mmelea mpaka amekuwa mchungaji, mmemlea mpaka amekuwa mchungaji. Yaani viongozi wameleana mpaka ametoa mchungaji. Mbarikiwe sana. Uzuri sasa, uzuri wa kundi hili Yerusalemu. Ukiwa mwenyekiti wa vijana unakuwa mchungaji, kujiandaa. Tumeona wawili, si ndio hivyo? Na wengine wa nyuma nao walikuwa hivyo hivyo. Eti mchungaji, si kweli? Waliokuwa wenyekiti wengi, waliokuwa wenye viti kwenye uongozi wa vijana, walio wengi ni wachungaji. Walio wengi ni wachungaji. Kwa hiyo tunashukuru
Hata Neema mwenyewe.
Ndio tunashukuru Mungu. Ukipitia hapo uongozi wa vijana unajiandaa kuwa mchungaji au mama mchungaji, lolote linawezekana. Kwa hiyo kuna mtu anataka kumtajataja jina, lakini atakuja tu kwa uwezo wa Bwana, mtashangaa tu. Siku akiwa mbele hapo nitawaambieni ndio huyo nitaka kumtaja, lakini ngoja ninyamaze kwanza, ila anakuja. Basi kwa muda huu ni muda mzuri, tulisema tutachukua muda mrefu, ni muda mzuri, tutakwenda kumtegemeza mchungaji wetu kwa kile ambacho tunacho, lakini nikaribishe kwa ajili ya maneno mafupi, alafu tutamkaribisha mchungaji kwa ajili ya kumtegemeza tayari. Karibu mchungaji.
Sije! Kama mnaweza mkavuka ile fence, nendeni. Nyie mko kundi gani? Sije mnendeni. Naona nataka kwenda. Maana kama unasimama unataka uende, nenda, nenda, nenda kaungane nao. Alafu muda huo huko mnatuandalia nyimbo ya ambayo inachezeka kwa nguvu nyingi. Ndio maana nasema inachezeka kwa nguvu nyingi. Mtoe watoto hapo katikati, maana sije wana nguvu nyingi. Na yeyote anayetamani kuungana na vijana, jamani, akaungane nao. Kama kuna yeyote anatamani kuungana nao, akaungane.
Kijana mmoja awasilishe kwa niaba ya vijana wote, awasilishe bahasha yetu kitu kidogo. Naomba wasilishe kitu kidogo, lazima kitamko hadharani. Kitamko hadharani. Mwazina, sema, maana wewe ndio ulikuwa umeshikilia.
Amina. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tunamshukuru Mungu kwa neema aliyotuwezesha. Tumeweza kufanikisha kiasi cha 353,000.
Viongozi mwe hapo mbele, wengine nyuma. Nyuma kwa kijaji.
Haya, nitakutafuta, niko kanisani.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe. Baba alikuwa anasema kama mna neno kidogo, siwezi kukosa neno. Mungu awabariki sana vijana kwa kujitoa kwenu. Tumekuwa na mambo mengi, vijana hawa hawa ndio mnachangia hata kwenye maendeleo ya kanisa ya ujenzi. Mungu wa mbinguni awabariki sana, lakini tuwashukuru sana viongozi wenu ambao wameshikamana, lakini pia wameshikamana na nyinyi. Wangekuwa hawashikamani na nyinyi, msingeweza kufanya kitu kama hiki. Tunaamini ya kwamba Mungu hatawasahau, atawakumbuka sana kwa sababu mnawekeza kwake. Mungu awabariki sana.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Lakini Maombolezo 3:27 inasema hivi: ni vema mwanadamu aichukue nira wakati wa ujana wake. Kwa hiyo wakati wa ujana ni wakati wa kuwekeza. Hivi ninapowatia moyo na kuwashukuru ni kwamba mna nafasi nzuri ya kuwekeza kwenye maeneo mengi, mojawapo ni madhabahu. Amen. Uwekezaji wenu mtavuna wenyewe, mtakula wenyewe, kwa sababu kuna kipindi utahitaji na wewe upokee kwa kadri ulivyowekeza. Amina. Kwa Biblia inasema kwa kadri tupatavyo nafasi tutende mema, ili tuvune kwa wakati. Yaani kuna wakati wa kupanda halafu kuna kuvuna kule mbele. Kwa hiyo msihesabu kama ni hasara. Mara nyingine viongozi, mimi naelewa. Nilikuwa kiongozi kwanza wa mahali pamoja mwaka 1982 nimeanza kuwa mwenyekiti wa mahali pamoja. 80 ngapi jamani? 88 nikaenda jimboni. 2006 nikaenda taifa. Kwa hiyo mimi nawajua vijana. Nawajua sana vijana kwamba wana mambo mengi. Lakini katika mambo mengi lazima wawekeze kwa Mungu wao. Kila aliyewekeza vizuri kwa Mungu kwa kweli hakuyumba kupata shida. Kwa hiyo nilipokuwa kiongozi pale kuna kusumbuana kweli kwenye michango. Yaani pale ndio utakuta maneno mengi kwa viongozi. Maana kila kiongozi hapo ukimuuliza, wewe umechoka?
Sijachoka.
Wewe umechoka? Pesa lazima uchoke. Katibu, unaona unapambana na vijana kwenye kutoa, iko kazi. Lakini vijana hapa mmekuwa watii, sijapata mashtaka yoyote. Hata yale ambayo kutoa najua tulikuwa huna. Si ndio? Ya. Kwa hiyo Mungu awabariki na msiwasumbue sana viongozi hata watakaochaguliwa, kwa sababu na wewe utakuwa kiongozi. Kama utakuwa kiongozi, basi utakuwa kiongozi wa familia yako. Uone watoto watakavyokufanyia jeuri. Naomba na kemeo, unakuta kiburi kiko pale pale. Kumbe na wewe ulifanya kiburi kwa viongozi. Kwa hiyo Mungu awabariki, awatie nguvu ili viongozi wenu wanapoongoza waone wepesi. Lakini pia nawaombea mfanye mambo makubwa zaidi. Kuna kipindi mlikuwa mnawaza mashamba, mwe na miradi mikubwa. Ni mahali pa kutoboa ni pagumu, lakini hapo lazima tu vijana mkazane, ili vijana wanaokuja baadaye wapite kwenye wepesi. Mwe na mashamba, miradi mikubwa, mfuge nguruwe, mfuge kuwa kienyeji, ili vijana wengi waajiriwe huko kuliko kungoja serikali. Hiyo ninajua vijana nyinyi wabunifu, si akili zetu zimeganda, lakini bado mko mnaweza mkatoa mawazo mazuri, mkatoka hapa mlipo Kama mnajiajiri wenyewe, vijana mnaajiri wenyewe, mna miradi mikubwa. Sawa jamani? Sawa. Ukiwa na mradi kama huo, sisi kama kanisa tutawasapoti. Kama ni kununua ardhi, mkipata nusu ya ile pesa tutawasapoti. Kama mkipata mradi labda mnataka kufuga kitimoto, si kitimoto naipenda sana, si kuna shida gani hapo? Mna nusu yake kanisa tutasapoti, kwa sababu nguvu kazi ya vijana wakipata kitega uchumi, basi kanisa lote limepona. Kwa hiyo nasema Mungu awabariki. Hebu sasa tuombe. Baba, katika jina la Yesu nawaleta CGM. Hawa ni kundi kubwa linajulikana kanisa la Yerusalemu EAGT Kunduchi, kama kuna CGM ambapo kila mwaka wanategemeza, wanakuwa na wiki yao wanafundisha. Umeona moto wao, huduma yao, wameenda kwenye umisheni mara nyingi, wamekwenda kufungua makanisa, wameenda kuimba huko na huko na kwaya yao. Wamekuwa baraka kubwa katika muda wao wa ujana. Wengine wanaoa na kuolewa, wengine wanaingia utumishini, lakini hawa waliopo, weka mshikamano kwao, washikamane na viongozi, wafikie maono makuu kwa ajili ya kuleta watu kwa Yesu na kufungua makanisa na pia uchumi wao kuinuka, afya yao kuponywa. Na hii ndio kazi ya kanisa. Hata maombi yanaanza kesho, nategemea vijana hao wenye nguvu waingie, maana wazee wengi wamechoka na watoto wengi hawawezi, lakini vijana wanaweza kuingia kavu bila shida, maana nguvu wanazo, uwezo wanao, Roho Mtakatifu wanaye, neno la Mungu wanalo na utakatifu wanao. Mungu wabariki Bwana viongozi hawa, wasikate tamaa. Kila mmoja ukambariki sawasawa na uhitaji wake, sawasawa na vita yake, sawasawa na mipango yake, katika jina la Yesu. Na kila mwana CGM umkumbuke 2026 uwe mwaka wa CGM, uwe mwaka wa kufanikiwa kihuduma na kiroho pia na kiafya pia. Pasiwe na kijana wa kuugua, yule ambaye sio kizembe, wote waponywe afya zao, wawe na nguvu nyingi, waweze kufikisha injili hata kule ambako haijafika. Naomba wabariki kwa toleo hili na sadaka hii Bwana, kila mtu kamrejezee akavune kwa wakati wake. Hii hajapoteza, bali amejipata, ameweka mahali sahihi, mahali ambapo nondo na wezi na kutu haviwezi kukaribia, mahali ambapo ni akaunti ambayo tayari ni ya kwake aliyetoa tu, hakuna share, bali ni ya kwake aliyetoa. Na kama CGM kwa pamoja ni baraka ya CGM 2025, wanamaliza kwa nguvu hii. Nawe Mungu shuka kwenye lile pipa lako la nguvu aliyefundisha, basi bomba la CGM liwe wazi kumimina uzima kwao, kumimina nguvu kwao, kumimina uchumi kwao, kumimina afya kwao, kumimina maono kwao. Biblia inasema vijana wataona maono, waone maono na wawe na ubunifu mkubwa, ili kuleta baraka nyingi kanisani na katika jamii yetu. Na wabariki viongozi hawa, kama watapita awamu inayokuja, jina lako libarikiwe. Kama watapumzika, wewe utajipatia wengine. Lakini nasema kwamba tangu mwanzo, kama mmoja alivyosema, kila mwenyekiti alishia utumishi. Naomba hawa nao waishie utumishi, si wa aina hiyo, zaidi ya hapo, katika jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Nimewabariki watoto hawa Bwana, pasiwe na mtu wa kukwama mahali anapotaka kuoa, pasiwe na mtu wa kukwama chochote. Wote wafanikiwe 2026, wote wakae kiutakatifu, wote wakae kihuduma, wote wakae kiuchumi, pasiwe na kijana mzembe wala mvivu. Kila mtu achakarike, anayetaka kusoma asome kwa bidii. Wote 2026 wachanue, wafike mbali katika jina la Yesu, amen. Amen. Nafikiri tumemaliza hivi. Ibada tulishaiahirisha, kwa hiyo tumeenda na amani ya Bwana. Ratiba yetu kesho hapa itaanza